This is Chief again. Chief, namna gani mzee?
Poa poa bro.
Uko salama?
Niko salama.
Leo ni siku gani?
Leo ni Monday.
Leo ni Monday. Uko aje lakini?
Niko fiti kabisa, niko fresh.
Uliona last time tulifanya interview, uliona vile Wakenya
Wakenya wako na mashida lakini ni vile wanapatanga wrong way, but wako na mashida mingi sana.
Sasa bro, vile Wakenya wako na shida hivyo, shetani hata hawezi sema muache registration.
Registration. Unajua lazima kitu, lazima ujicommit bana.
Eh?
Unajua kitu yenye uko serious nayo lazima pia utajicommit. So wasipoweka registration kila mtu atakuwa mwanachama bana. Wewe unajua
Shetani atasota.
Shetani hawezi sota. Hawezi sota.
Sasa kwa nini waweke registration?
Registration ni kuprove you are serious. Unajua ukijitolea na kitu lazima pia wewe ugharamike ndio at least hii kitu utaivalue.
You are serious.
We mtu akikupea kitu ya bure. Tuseme hata nimekuja nimekupea hata nguo, nimekuja na nguo nimekupea bure. Umeenda umeweka mahali, hautajali kwa sababu hata ikikuja ikiibiwa ama ikikuja iraruke, unaona that hautakuwa concerned juu hukugharamika, lakini kitu yenye umegharamika utaichunga. Unaona?
Sasa wewe vile unaabudu shetani, unaabudu lini?
Friday.
Friday. Mchana.
Au usiku.
Kila kitu ni usiku.
Mambo yetu ni ya usiku bana. Mambo yetu ni ya usiku.
Ni ukweli mkiingia kwa Freemason huwa mnaingia na nyuma, as in mnaangalia huko then
Hapana. Tunaingianga tu kawaida.
Kawaida. Wewe una fellowship wapi? Church yako iko wapi?
Mimi si, so unajua mi ni kiongozi, niko Nairobi, niko Mombasa, niko Eldoret. So any place mi naweza worship. Bora hiyo Friday imenipata wapi?
Tuseme saa hii Chief ushikwe saa hii na upigwe viboko, utasema Mungu nisaidie?
Bana bro, hata mimi sasa Mungu mimi ni, wakati nilikuwa nataka Mungu anisaidie hakunisaidia. Na unaojua, wacha nikwambie bro. Unaona shetani si mbaya. Shetani ni mtu mzuri sana. Unajua nyinyi ndio mnamuona mbaya kulingana na zile vitu ambazo mnasoma kwa Biblia, mmekuwa brainwashed. So you believe that shetani ni mbaya.
So shetani ni msemfiti
kabisa. So nikuulize swali, shetani angekuwa mbaya, eh? Si wanasema sisi ni wana wa Mungu, si ndio? Shetani si alikuwa huko juu na Mungu? Mungu alimrusha wapi?
Kwa dunia.
Wewe uko wapi?
Ni kwa dunia.
Wewe unaweza kuwa na mtoto umrushe kwa moto, ama wewe unaweza ona simba ule ni mtoto wako ako hapo kwa hiyo kwa nyumba, si ndio? Wewe unaweza fungua, unaona hii ni simba imekuja inataka kukula mtoto wako. Wewe utafungua hiyo mlango simba iende ikule mtoto
Wewe kama mwana Freemason, do you think Mungu walikosania wapi na shetani? Mnaambiwa walikosania nini?
Mungu Sio pesa.
Pesa. Walikosania nini?
Sasa unajua, wacha nikwambie reality. Ndio maana unaonanga nikisema jicho la tatu. Najua mambo yenye wewe hujui, yenye ni ya ukweli. Unajua Freemason sisi ni watu wa kusema ukweli. Shetani alikuwa na power Kushinda Mungu.
kushinda Mungu. Wewe wacha bwana.
Bro bana, mimi nakwambia na hii ni reality.
Shetani alikuwa na power kushinda Mungu.
Alikuwa na power kushinda Mungu. Unaona? Sasa wako wanabishania hizo powers. Wanabishania hizo powers na Mungu. Ndio Mungu akaona, kuliko tubishane hapa, wewe enda utawale dunia, wacha mimi nitawale mbinguni.
So walielewana?
Walielewana na shetani akakuja huku kwa dunia. Na dunia si ndio iko na binadamu ama? So shetani anakaa na sisi vizuri. Mungu, wewe umaiona Mungu? Hujaiona. Lakini mimi unajua mimi nasema, unajua okay, Christians wana believe kwa kitu hawajaona, na mimi na believe kwa kitu yenye naona na naongea nayo.
Wewe una meeting shetani?
Si ndio?
Anakaa aje?
Shetani si ni mtu tu kawaida, but sasa unajua ako na powers zingine extra, but
Vile imeandikwa kwa maandiko, haina ana kichwa nini nini.
Ah, hapana, hizo ni stories za maandishi.
Hakuna kichwa?
Si ndio?
Okay, uko anakonga wapi hapa na okay, mna meeting wapi?
Ako everywhere kwa hii dunia, ako kila mahali.
So wewe jueni mwanachama una meeting physically, but mimi sio mwanachama, so siwezi muona.
Huwezi mmeet. Mimi nikienda sasa kwa private room yangu ya maombi namuita, Ananijibu, naongea naye one on one.
Anatokezea. Unamwambia ni kubaya, niongezee kitu.
Sinamwambia kuna mambo hapa iko inaenda mbaya mbaya hivi, hebu nipe solution. Si ananipea solution, suluhisha hivi na hivi na hivi.
So bro, you believe hakuna Jesus, hakuna Mungu?
Bro, hiyo story ya Jesus kwanza sasa ndio uongo tupu. Story ya Yesu yote ni story za jaba, hakuna kitu kama hiyo.
This world kuna religions over almost 40,000 religions in the world. Kuna Islam, kuna Christian. Pia Muhammad hayuko.
Nani?
Muhammad, kuna Muhammad.
Unaona, okay, sisi si unaona hata mostly mimi kwenye nini zangu huwa si attack sana Islamic. Unaona Waislamu at least wako na kaukweli kidogo, kwa sababu Muhammad alikuwa mitume kama si unajua kama sema akina King Solomon, akina King David, eh? So unaona tukikuja kwa stori za Waislamu at least wako na kaukweli, lakini sasa ukikuja kwa Wakristo, Wakristo wameweka hii story uongo mingi. Wewe umeiona Muislamu anatoa sadaka kwa msikiti yao?
Haifai kutolewa.
Au umeiona Waislamu wanatoa sadaka na wanajenganga aje msikiti? Waislamu unaona wana nini kama sisi watu wa Freemason ni kama brotherhood. Mnakaa mnaona mnafaa mfanye hii kitu, kila mtu anajitolea anatoa, then wanaenda hata mtu mmoja. Unajua kwa Waislamu mtu mmoja anaweza jitolea na ajenge msikiti bila kukuja kusema sijui tufanye harambee, sijui tufanye fundraising, sijui toa, sijui fungu la kumi, sijui baraka, sijui nini whatever. Ndio maana unaonanga sisi watu wa Freemason hatuwatakingi watu wa Islamu juu wako na kaukweli ndani yao.
So we ukiomba, unaona venye mimi huombanga mimi, sijui na believing in Mungu. Mnamwambia Mungu unisaidie siku ya leo nini, nikuwe sawa, protect me hadi nirudi nyumbani. Pia unamwambia shetani hivyo atokeze hivyo.
Unajua mimi sasa tofauti yangu mimi na wewe, wewe unaomba kwa kubelieve na ujui kama ita happen.
Usaidiwe. Okay.
Lakini mimi naomba na najibiwa instant. Unaona? Wewe utasema Mungu nisaidie nini, unaona? Mimi unajua naweza kaa kwa nyumba the whole week sijaenda mahali, na naambia shetani nataka nikule kila siku na nitakula bila kuenda kufanya kazi. Lakini sasa wewe huwezi omba Mungu na ukatae kwenda kwa hustle. Lazima utaenda utahustle bana.
Hii side yenu iko na utiaji.
Hiyo iko na utiaji. Lazima uende uhustle. Juu sasa unaona, unajua saa zingine mi huwa naangalia, nashangaa bana.
How do you survive you guys?
Unajua bro, wacha nikuambie, mimi kama Ukristo nimekuwa hapo. Mimi nimezaliwa kwa dini ya Kristo, ya Kikristo. Kwanza nilianza nikiwa Catholic. Mimi nimekuwa mpaka altar boy. Unajua my mom alikuwa na kacheo pale kwa Catholic Church before I pass.
Okay.
Unajua my mom alipass the year 2002. So kabla ya pass alikuwa na kacheo pale kwa
Altar pale.
so unajua lazima nipeleke niombe zile mambo za kinini Kikatholiki zile. Baadaye nikawa altar boy, nilikuwa nabeba ile Ile moshi na father huko mbele.
Ile moshi ile.
So after my mama amepass ndio niliona life ikawa ngumu.
Ukaachana na hiyo moshi.
Nikatoka sasa kwa Catholic nikaingia deliverance. Nilikuwa nafunga bro, nilikuwa na kesha. Pastor yeye ataamka asubuhi atakuja, toa ndio ufanikiwe. Naenda napiga mabricks, naenda nauza vitunguu kwa soko. Naenda nalimia watu, napata ka 400 na save, naenda nanunua kiti ya plastic, naenda nayo church ndio nibarikiwe. Bro, ndio mashida zinaendelea daily. Na hustle kila siku, usipo hustle ni pastor yeye amekaa tu hapa anakuambia toa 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 utabarikiwa. End of the day Yeye akitaka gari mnamchangia.
So pastor alikuwa sharp boy, eh?
Si ndio? Si akitaka gari mnamchangianga? Akitaka mtoto wake aende shule si mnamchangia?
Lakini
Akitaka kujenga si mnamchangia? Wewe unapiga namba 11 unaenda kwa kanisa unachangia pastor anunue gari. Alafu pastor anakuambia amini. Yeye mbona asiamini basi hizo vitu zimkujie tu.
Sasa taamini aje na mshamtumia do.
Si ndio? Sasa ni mapasta ni masharp boy.
Mapasta ni masharp boy.
Dini ya Ukristo ni imebeba masharp boy na ni masharp galama.
Sasa ulikuwa kwa church deliverance ukifunga ukiamini Mungu kwa miaka ngapi? Mamako alipass
Alipass, so ni alipass 202. So nikakaa kwa Catholic mpaka 20 nini 204. Nikatoka nikaingia Deliverance. So nikapiga Deliverance mpaka 2012 nikiwa Deliverance Church. Mimi nilikuwa nikikaa hapa pia mimi naweza fundisha mayouth hapo, no, ni preach ilikuwanga tu na preach kutoa kutoa. Unajua kitu iko kwa church hakuna ni kutoa.
Kutoa.
Unaona? Na nilikaa huko mpaka 2012.
2012. So hiyo December 2012.
December. 2012.
So siku gani hapo ukaamka asubuhi ukasema bas?
Niliona bana
hii haiwork.
Kuna maisha ya shetani huku, na kwa shetani huku naona watu wako na magorofa, watu wanaendesha magari. Yaani ile dream life yenye mimi nataka ndio watu wanakaa bana.
Ndo kunayo.
Na mimi mwenyewe hiyo time nilikuwa na offload biscuit pale Manji House. Na load naenda ku offload. Hakuna kitu bana. Unapata mshahara 12,000, iko na rent, iko na credit, iko na transport, una hey bro.
Ulichukua advance.
Hey, unafika end month hauna kitu.
Ushaifika after wewe umeanza kuwa tajiri. Umefika Manji House?
Eh?
Umefika kuwasalamia watu uambie?
Kuna siku nilienda nikawasalimia huko, ilikuwa the year 2014.
Ukapata wafanyakazi?
Nilifika huko nikapata wafanyikazi, nikawaambia.
Wale wale ulikuwa nao?
Kuna wenye walikuwa wametoka na kuna wenye walikuwa bado. Nikawaambia at least nimekuwa hapa leo nataka kuwa bless.
Ukawapanga?
Nikawachotea chotea kiasi.
Sasa okay, kuingia Freemason inahitaji?
Kuingia Freemason inahitaji imani yako, time yako na pia itakucost.
Aje inanikosaje?
Sitakucost hiyo registration.
Registration how much?
36,666.
Ha. Lazima mweke 66 huko nyuma.
66 lazima.
Lakini nyinyi.
6 lazima iwakilishe bana.
Na okay. So hakuna kitu tunaweza ekelea hapa. Kameza kadogo tu. Bana, unaona huyu jamaa ni pastor, unaona anakunywa watermelon. Sasa mwanasiasa anataka kuingia Freemason. Tuseme anavaa MCA ama MP. Anahitaji nini?
Mwanasiasa si
Sinasikia nyinyi wanasiasa wanakuwa huko.
99% of politicians wako kwenye Freemason.
Wako kwenye Freemason. Wewe ni grandmaster wao.
Bro, unajua 'cause ni venye siwezi wataja majina, but hawa watu kuna mahali tunakutananga nao, wanani salute. Lazima unajua mi ni kiongozi bana.
Wanakumita wanakuambia
Mkubwa. Bro, unajua watu wananionanga, unajua mi nakuanga tu normal hapa nje, watu wananiona nini, but hawajui kuna place naheshimika. Ikifika usiku kwa kachuom fulani, meeting fulani hapo. Hey bro, kuna watu hata mimi ni venye tu unajua hawa politician pia wanapenda kuficha white, unaona?
Okay.
So hii white yao venye wanaficha mostly hata sipendi, hata wawezi agree nipige nao picha because wanaona ai, akionekana na Chief Benard Atachoma hata huko kwao.
Atachoma.
Unajua kuna familia ziko tu na ile belief tu ya umaskini imewatawala tu.
Ndio.
Unaweza pata hata wanakufukuza wanakudisown kwenyu tu kwa kupiga picha na mimi.
Yeah.
Waseme wewe utatoa kafara familia mzima. Watu wakikuona ni mbio.
So, umesema mwanasiasa haya anafaa kufanya nini? Ana apply tu kama ni ana normal person.
Njia yoyote ya kujiunga ni same, hakuna ati huyu ni mwanasiasa, huyu ni same, as long as wewe umekuja unataka kujoin.
Si nasikia kuna rings mnawapatia hizo
Nini? Sasa unaona hizo rings ni sasa like wewe umekuja but unataka kutumia our powers, hautaki kujoin, unataka like ring ya kukusaidia kwa ground, at least ikuprotect na ikupe fame kwa ground.
Na wewe si mwanachama.
Na wewe si mwanachama. So kuna ring but ni power ya free. Hata pastors wako wengi hawajajoin but wanatumia our powers.
Na shetani ako na biashara nyingi nyingi.
Wacha nikwambie, shetani ndio mtawala wa dunia. Hii dunia ni ya shetani.
Hii dunia tunaishi.
Hii dunia ni ya shetani, imejengwa na shetani. Mungu hata hajui anything about hii dunia.
Wacha bwana.
Bro, nakwambia ukweli.
Sasa uko na hizo rings hapo?
Ring ziko hapa. Ring ziko bana. Unajua mi natembeanga nikiwa kuna hapa tools mingi, hata si ring pekee.
Kuna hii imeanguka hapa.
Unaona mimi kila kitu ni Freemason. Unaona hata key ndio hii, hii ni key ya Lexus. Umeona pia key holder ni Umeona mtu na key holder kama hiyo?
Ni Freemason. Faith, Hope and Charity.
Haya, ona hii ni
Hii ni nini sasa?
Hiyo ni
999 fine. Gold clad. Hii ni nini sasa?
Hii iko na kazi yake. Hii ni ya watu wa politician, mapasta. Ring ndio hii.
Imechorwa nini? So hii ni sasa hii
Ring nyingine ndio hii. Very power. Hii sasa ndio yenyewe a very powerful one. Sasa hata naweza command ianze kutoa moshi hapo.
Hii unaweza ongelesha itoe moshi.
Lakini Watu wataogopa. Watu wanaweza ogopa bana. Wa kuogopa waseme, hey, unajua unaweza fukuzwa kwenyu tu kwa kuna hiyo chain. Kuna hii chain, unaona?
Sasa umesema hii ni ya?
Hii sasa iko very powerful kwa politician yeyote or a pastor. Unaweza tumia hiyo, then unatumia hizi. Hizi ni vifungo. Kuna ile shati unachukua, then unaweka hizi. Unaona hizi? So unaona zote ni lebo. Tu vifungo unaona unaweka una lock. Kuna shati watu wanaelewa hiyo kazi. Hata mapasta wanaelewa.
Ni kama kifungo ile ya kufunga shati.
Kuna hii.
Hii ni
Unaona hata zimejaa mkono bana.
Na sasa ziko na logo za Freemason.
Si ndio?
Okay, na hii ni ya nini? Ona hii.
Gani?
Hii. This one.
Hiyo ni chain. Hiyo hii sasa, let's say wewe you are a pastor, unataka kuperform miracles. Yaani unataka kuona mtu mpaka shida, umwambie shida zake zote. Hii unavanga, unaficha inaingia huko ndani, so haitaonekana. But hii inamulika, hii unaona hizi zinakaa Inaona shida zako mpaka gani bana.
So hii ni ya powers. Inaona shida zako.
Inaona kila kitu.
Na hii silver silver hii.
Hiyo ni chain. Hiyo sasa inaitwa magic chain. Hiyo ni ya kukuprotect na pia bado ina empower your business.
Bro.
So umeona hizo vitu zote?
Hizi mambo zote bro.
Na zote ni genuine. Genuine. Umeona hapo kitu imbo? Unajua nasema ati umeona hapo kitu yenye inaweza kuwa imbo kweli?
Sasa hebu onyeshana hii.
Oh, hii.
Sasa
So umeona hii, eh? Ama nionyeshe ndani pia.
Na hebu onyeshana ndani.
Juu unafungua na code, unaona ndani ndio hii. Imebeba tools hizi. Hizi ni za Grandmaster kama mimi, hizi navaanga kwa mkono. Sasa hiyo nikiwa official sasa pale kwa temple. Unaona?
So hii ni ya mkono wapi? As in?
Huku kwa mkono hizi sides.
Unavaa hivi?
Kama Grandmaster, eh.
Ukihukumu watu, ukimwambia mwanasiasa fulani sio haukufanya.
Nikienda Sasa nikiambia watu about craft, unajua kuna kusoma craft. Nafundisha watu mambo na craft. Hapa kila kitu ni lebo, unaona? Unajua watu wanakujanga wana pretend kuwa wanachama Wa Freemason. Hawana vitu kama hizi.
Sasa hii ni Bible.
Waambie watoe vitu kama hizi.
So hii ni Bible yao.
Eh?
Hii ni Bible maana.
Eh. Hiyo ni ka kitabu iko na maana yake. Jua kila kitu hapa iko na maana yake. Unaona hata hii Mark Rituals unasoma hapo.
Sinasikia mtu
Kuna hii West End. Eh? Kila kitu hapo iko na maana yake.
Mark Ritual.
Information of Charity, oh, information of Masonic Charity.
Hizi ni Bible za Freemason, eh?
Hizo ni mambo za Freemason. Haya, kuna hii Freemason Explained. Vitu ni mingi bana. Kuna hii hao watu wana pretend kuwa wanachama, watoe hizo vitu tuone. Unajua tumkora tumejaa hapa kwa mtandao bana. Wakuja hata sasa wakuje wakuonyeshe hizo vitu tuone. Unaona bana bro. Wakuonyeshe.
Sasa, what is this now?
Hii sasa ni kitabu wewe sasa nikikuja sasa nime nini hii kitabu naandika hapo mambo yangu. Kila kitu ni jicho la tatu.
So hii ni ya Grandmaster hii sasa.
Hiyo ni ya Grandmaster, sio mtu local tu. Mtu local hawezi. Ah, ndio hii by laws. Sisi pia tuko na sheria. Hii ndio hii ilikuwa ya hii ni ya open. Unajua tumetimiza 100 years hapa Kenya, so tuko na 100 years, so hiyo ilikuwa about venye tunafanya si opening and close, si ndio hiyo?
And closing him. Si nini ni prayers?
Sasa tulikuwa na meeting hapo.
Hebu nisome. At the opening hymn ni nisome.
Soma tu.
Hail, eternal, by whose aid all created things were made, heaven and earth, the vast design, hear us, architect divine. Ah, si ni mambo ya Solomon hii?
Kuna hii Si ni King Solomon, si Freemason. Okay, unajua kuna Hiram, unajua Hiram?
Yeah, Hiram.
Eh,
Ule mwenye alidesign ndani ya temple.
Ya King David na King Solomon.
Yeah. Okay. May our work begun in thee ever blessed with order be and maybe ama nikisoma naweza ingia ndani kama sijajua.
Usiingie, huwezi ingia.
And may we when laborers cease, but in harmony and peace, by the glorious majesty, and by trust we place in thee, and by badge and mystic sign, hear us, architect. Hear us. The architect of this world is, according to you, ni Satan.
Si ndio, sisi ndio wajenzi wa dunia. That's why unaonanga Freemasonry.
Mason, eh?
Mason ni kujenga.
Oh, Mason.
Sisi ndio wajenzi wa hii dunia.
Okay. Right.
Kuna hii unaona vitabu ni mingi na hizi si unaona?
Mkono yako imeanza kushake, imeanza kushake.
Haya, kuna
Kama kuna shida.
haya, kuna hii information of the guidance members of the craft.
Western Rituals.
Ndio hii. Na kuna hii Kuna hii.
Sasa hii ni Bible sasa ama what is this?
Hiyo sio Bible. Bible, I think next tukifanya interview nitakuja na Bible. Alafu kuna hizi ni gloves. Sasa hapa niko na kiingia temple niko fiti sasa bro.
Gloves pia iko na logo.
Si ndio? Kila kitu ni logo. Wezi EG respect G. Unaona EG by the way, Google iko owned na Freemasonry. Na si kila mtu anatumia Google. Hata wewe si leo asubuhi niko sure umetumia Google.
Shetani ni mjanja, eh?
Leo asubuhi umetumia Google. Sisi ndio watawala wa dunia bana. Eh?
The history of Freemason.
Zimejaa, weka hapa ndio zisikuchoshe. Tapanga baadaye hapa. Eh.
Ati ini laws.
Hizo ni bylaws eh. Hizo ni laws.
Motion, expenditure, election.
Eh.
Na hapo ndani kwa Freemason hiyo mkiwa mnaabudu.
Eh.
Mnakula nini?
Nini?
Lunch nani analeta lunch? Mnapika huko ndani?
Si food zinapikwa hapo kama kuna sherehe. Si juzi hujaona nimeposti nikiwa kulikuwa na sherehe nikisema kuna sherehe kwa temple ya 100 years hapa in Kenya. Unajua Freemason ilikuja 1926. Sasa saa hii 2026 tumefikisha 100 years.
100 years. 100 years.
100 years hapa tukiwa hapa Kenya. Taweka nitapanga baadaye tukimaliza interview.
Sasa relationship yenu na bahari ni nini? Juu mimi nakuonaga tukiwa kwa beach, most satanic thing iko kwa beach.
Unajua bahari kuna ibada ya maji.
Kuna ibada ya maji kwa sababu sasa tuseme kama Indian Ocean ni maji ambayo iko na history yake. So na ni maji pia ambayo iko blessed. So ukifika hapo kuna ibada ya maji ambayo siwezi kueleza deep about it kwa sababu hujakuwa mwanachama, unless ukuje nikupeleke wewe pia uexperience matunda.
Sasa nikishalipa hiyo registration, process ni gani?
Ukishalipa hiyo Ukishalipa hiyo registration, si sasa napeleka form kwa temple na hiyo registration yako unavotiwa in.
Registration process. Umesema pesa ngapi? 36,000.
36,666. Ukishavotiwa in, inaskaniwa, inatumwa England ambayo ni headquarter. Lazima wajue kuna mwanachama mpya anaingia. Alafu sasa England watatuma initiation secret serial code number kwa lodge ambayo nimekufanyia registration. Then from there sasa utakuwa able kukuja sasa kufanyiwa initiation. Sasa nakubukia initiation appointment. Ndio maana unaonanga to be one ask one. So the same me mwenye nimekufanyia registration, bado ni mimi nitakupeleka kwa temple for initiation.
Okay. So okay, so inataka how long hiyo process yote inataka how long?
Process ina take like 2 hours.
Oh, si longer days.
Ah, si longer. Ni 2 hours. Si ni ile tu kukuapisha, kukutoa kwa hii maisha, wakuweke kwa maisha ya Freemason family. Unaona?
Kuna wengine ulipanga registration alafu on the process wanaona process inakuwa ngumu nini nini nini, wanaachana nayo.
Sasa unajua that's why huwa nasema ndio ukuje umake decision ya kujiunga, lazima ukuwe umeamua kabisa, like ume made a permanent decision yenye hakuna ku return back. Kwa sababu once ukisha, unless ukatae kama bado hujaingia initiation, but once umeingia initiation umeshaapishwa kuwa mwanachama wa Freemasonry, the only kitu yenye itakutoa hapo ni kifo, ile siku utakufa. Lakini kuna rules zenye huwa wana suspend mwanachama. Unakuwa tu a member but haujatoka, but unaweza suspendiwa kulingana na ile makosa labda. Unajua kila mahali kuna sheria.
Makosa kama gani mtu amefanya?
Hiyo sasa unajua ni mambo, hizo ni sheria sasa za Freemason, siwezi zitaja. Unajua kwa Freemasonry sio siri kwa mwanachama wa Freemason, but ndani ya Freemason kuna siri. Sasa unajua siwezi kuja kuambia sheria ni hii na hii na hii na hii na wewe hujakuwa mwanachama, but ukiingia kuna sheria zenye ukivunja, kila sheria iko na adhabu yake.
Wewe unaipenda ukiwa uko ndani ama unatamani pia kurudi?
Hey bro, napenda sana. Hey, bana siwezi toka.
Eh?
Kwani nirudi tena? Ah, siwezi toka bro.
Eh?
Ile maisha nilikuwa naishi ile tena nirudi nihangaike ati mimi niende nilimie watu bana. Mikono zangu zilikuwa zimerust. Eh? Ah, siwezi toka. Hata hakuna mtu ameingia akatamani kutoka. Huwezi toka. Huku ni heaven bana.
Uogopi kuchomwa in hell?
Kuchomwa wapi? Heli haku. Si heli ni kuhangaika, watu wanahangaika. Heli iko wapi mateso watu wanapitia?
Hakuna ka hell na heaven.
Hakuna. Kwa nani? Kuna mtu ameenda akachomwa? Wewe umeisikia kuna mtu ameenda akachomwa? Watu wanachomewa hapa duniani. Kuchomwa ni will. Wewe umeamua ukikufa unataka kuchomwa ama kuzikwa.
Okay.
Hakunanga ati utachomwa heaven, sijui utaenda hell, sijui hell kuna matunda, sijui kuna asali, kuna dhahabu. Bro, kama hell ama heaven kuna dhahabu, kuna asali, kuna kuimba, kuna starehe, kuna raha. Watu wangapi wangekuwa washajiua sahii wameenda hiyo heaven?
Okay. So sasa uko heaven.
Mimi niko heaven, nangoja tu kifo. Nikikufa story yangu imeisha. Si hata wewe ni rafiki yangu, hata unipende aje, mimi nikikufa sahii utalia tu wiki moja, huzuni itakushika for one week, umerudi normal bana. Kwani our late baba, si watu walikuwa nampenda sana, siku alikufa si alisahaulika sahii, lakini kuna history, kuna yenye aliacha, kuna legacy yenye alijenga yenye watu wanamkumbuka nayo.
So umesema all the leaders in Kenya wako Freemason.
99%.
Sasa venye baba alienda, you guys inside Freemason pia mulifeel?
Of course tulifeel.
Mkafanya nini?
Sasa hiyo ni mambo siwezi, kwa hiyo ni mambo ya chama bana. Hiyo siwezi disclose. Tulifeel pain. Unajua sisi we are human pia. So unajua pia tukipoteza, sisemi ati Raila alikuwa wetu, lakini mi nasema mtu akipotea pia sisi tuna feel.
Mshapoteza member.
Tumepoteza. Hata mi nikikufa, kuna wale nilisaidia kujiunga na Freemason pia watafeel, wataona huyu jamaa alikuwa alitusaidia, at least alifanya tukafika somewhere. They will feel, but within short period of time watakuwa wamenisahau, maisha itaendelea kawaida, wengine watazaliwa.
Umetoa kafara aina ngapi?
Na ni mimi? Mimi kafara ya Freemason nimetoa kila, let's say mimi after every 3 months mimi nachinja mbuzi, naweka kasherehe, watu wanakunywa pombe, ile tu appreciation tu ya the great great masters wenye Freemason. Sasa lazima ni wa appreciate kwa sababu wamechange maisha yangu. Alafu every year mi nachinja ngamia. So toka ni join nimetoa kafara mingi sana, lakini si binadamu. Sisemi mtu akisikia kafara atasikia hapa ni kama unatoa binadamu bana.
Sasa Sasa shetani alifikiriaje ngamia?
Eh?
Si ni ngumu kupata ngamia, bro.
Ngamia iko na historia yake, bro.
Kuna historia gani?
Ngamia, enda Google about ngamia. Unajua ngamia kuna blessing fulani, like venye even Christians una believe that kuna mikosi zikikushika nini nini unachinja mbuzi, so vitu kama hizo ziko tu everywhere, unaona. So kuna ile appreciation tu ya ku appreciate the great great masters of Freemasonry.
Na okay, hapo tao hapo Nairobi. Msikia kwa buildings nyingi ni za Freemason.
Na si ndio, si Freemason ndio wajenzi wa dunia, ndio maana Let me tell, unaona ukienda town, Freemason venye ilikuja ilijenga State House yenye hata president anakaa saa hii, hiyo ilijengwa na wana Freemason.
Hebu tutajie hizo buildings hapo.
Kuja Kenya Archives ilijengwa na wana Freemason. Kuja KICC ilijengwa na wana Freemason. Kuja Parliament, Senate yote hiyo ilijengwa na wana Freemason. Kuja All Saint Cathedral yenyewe yenye iko hapo ilijengwa na wana Freemason.
Hiyo church.
Haya, kuja kuna unaona opposite Huduma Center kuna hiyo bank ya KCB ilijengwa na wana Freemason. Freemason ndio that's why unaonanga kila mjengo lazima iko na ka pyramid, unaona? Eh? Iko na pyramid ina represent third eye, jicho la tatu la dunia, ile nini zile nini zenye akina King Solomon na King David walijenga zile. Lazima uone pyramid. Hata we nyumba yako ukijenga siko na pyramid ama haina? Tuongea tu kweli, iko nayo ama haina?
Ni fundi aliweka.
Sasa si fundi, ni plan yetu ya Freemason bana. Sisi ndio tulipeana hiyo plan.
Kuna siku mlikuwa mmeshindwa kulipa rent hapo. Nasikia mlikuwa mnakalia deposit.
Hakuna. So wewe utalipa rent kwako? Hiyo Freemason Hall imekuwa hapo miaka ngapi? Sasa ni 100 years.
Sasa rent ilikuwa inahitajika wapi?
Si rent, unajua serikali ilikuwa njaa. Okay, county government, si serikali, county government ilikuwa njaa. Hiyo time Sakaja alikuwa Siku kwanza, unajua hawezi kuja kukopa direct, lazima watengeneze kipindi ndio wakakuja na kipindi kwa sababu wako njaa.
So walikuwa kukopa shetani.
Tukaona hao watu wako njaa, si tuliwapea hiyo 19 million. Cheki ni mimi nilipeleka kwa ofisi ya Sakaja.
19 million.
19 million mi nilipeleka.
Hiyo Freemason Hall ya opposite Serena.
Opposite Serena. Si iko boss, ukuje Friday jioni kuanzia saa 12, kuanzia saa 12:30 pita hapo Valley Road Friday kuanzia let's say kuja saa 1 alafu uchungulia hapo ndani uone, utaona hapo magari ngapi hapo ndani.
Kwanza walisema hamjalipa rent for long.
Sio rent, hiyo ni shamba yetu.
Hiyo ni mjengo yetu.
Walikuwa wanatakaje?
So hawa walikuwa, sina kwambia walikuwa na njaa. Sakaja alikuwa ameshindwa venye atamanage.
Kurun the county government.
Sasa akaamua lazima akuja achukue huku pesa kidogo, akakuja na mambo hata ilikuwa ati rent, ilikuwa mambo na tax. But sasa unajua watu wa media nao kuongeza kipindi yao wakasema rent, wewe unaweza lipa rent kwako?
Sasa nani alipeana do? Like
Si ni check ilitoka na mimi nikapeleka, si kwa Freemason bana, tuko na checkbook yetu ikatoka ya nini ya Absa Bank.
ilitoka wapi?
Mimi ndio nilibeba nikapelekea Sakaja huko kwa ofisi yake. Cheki ndio hii, enda ucash out uchukue pesa hapo.
So shetani aliwabrief akasema patia wazee hizo do.
Hizo pesa kidogo bana, hizo pesa kidogo sana.
Ah. So hizi Freemason halls around the country walibuy shamba shamba shamba.
Walibuy shamba unaona Freemason wakikuja kwa your country wana approach. Sasa kama hapa sema ingekuwa haiko hapa na wanataka kukuja hapa, wana approach president, unaona, na vice president. So Freemason venye walikuja hapa Kenya wali approach Mzee Jomo Kenyatta na Mzee Moi, wakawakubalia, wakakuja. Na juu wao they believe in masonry, wakajenga State House, wakajenga Parliament, wakajenga KICC, wakajenga Kenya Archives. Sasa si shamba, kwani wewe umejenga hizi vitu zote, si shamba wakapewa hapo na wakajenga holi yao.
Hao ndo wanaweka president.
Ah, si za ndani sitaki kuingia sana kusema wao ndio wanaweka president, lakini jua Freemasonry is the world oldest and largest fraternal organization.
Okay. Tofauti ya Freemason na Illuminati?
Okay, unajua Illuminati iko ilianza huko Scotland huko. Okay, though sijui much about Illuminati but ilianza na huko Scotland. Alafu Illuminati ni religion. Freemasonry ni cult. Umeelewa? Na Illuminati hata haiko in Africa, hakuna mahali ina exist in Africa, the whole of Africa.
Illuminati is a religion.
Ukiona mtu anakuambia stories za Illuminati in Africa, huyo ni mwizi tu, huyo hajui hata kitu anaongea.
Okay. So gani inatoa kafara ya binadamu?
About kafara hapo mi kenye najua more about ni hizi Freemasonry. So ukiniuliza mambo about Freemasonry, sisi hatutoi ya binadamu na hatujawahi toa.
Je, mtu wange ya binadamu? Mbuzi na ngamia tu.
Hizo hatujawahi toa kafara ya binadamu bro. Nakwambia ukweli. Ukiona, acha nikwambie, unajua mtu asikuja hapa kwa cloud chase anakuambia tu kuna kafara ya binadamu. Unajua unaogopesha watu wanataka ku make decision ya kuchange life, wanaogopa juu ya kafara ya binadamu. Unajua, acha nikwambie, watu wanakuja wanaongea story ya movie. Unaona ile movie ya Nigeria ile, wewe umewatch movie za Nigeria za mashetani. So unajua watu wanachukulia hiyo movie venye imekuwa scripted, ikaandikwa, haya wakakuja waka act, ikafanyiwa editing. Sasa watu wana believe ati venye mtu anaappearanga anadisappear, venye sijui mtu unaitishwa kwa nini kafara sijui ya mtoto wako. Hiyo ni movie, hiyo ni kitu iko scripted, imeandikwa. So ndio watu wanachukua nayo wanajudge nayo Freemasonry.
Wanajudge nayo.
But Freemasonry is a very good organization yenye iko humanity, inafanya charity. Hakuna nini yenye ina lead kwa charity.
Wow. Tukimalizia dakika ngapi? 40. Wewe Chief Benard, umeoa?
Ah, mi sijaoa lakini napanga kuoa soon. Nikipata kamsichana ka mtu mwenye utanipenda mimi na jicho la tatu langu, na unajua familia yako itaku accept na mimi bila shida, kuja bana. Mi sina bibi lakini nataka kuoa mtu mwenye ananielewa. Bora unikazie kwenda kwa mambo yangu, hata nikikuoa uamue kwenda kwa Ukristo yako believe, hiyo ni shida yako, kwa sababu Ukikufa utazikwa peke yako, mimi nitazikwa peke yangu.
Okay, ushaikatia dem ama alafu nakuambia kama wewe ni Freemasons?
Nakatianga unajua sometimes unaweza enda place, unaita kademu. Unaambia yenyewe nimekukrashia bana, nimekufia. Unaweza akikuona anaona siweni Chief Benard, utanitoa sacrifice. So niko na challenges pia za kupendwa bana. Niko na challenge nakapitia.
Na hii pesa yote uko nayo?
Pesa niko nayo, lakini mademu wanafia. Sasa wanaishi katika hiyo maisha ya kufia that nitawa sacrifice. Unaona sasa kulingana na ile movie, unajua demu anaona movie zingine zinaaktiwa, sijui mtu ameenda amechukua demu, sasa wana believe kwa movie za Nigeria hizo zenye ziko scripted.
Na huko nyumbani villagers wanajua tu wewe ni Freemason?
Wanajua.
Wanakutreat aje?
Kitambo walikuwa na kauoga, but sasa venye waliona mimi sasa nasaidia. Unajua mimi pale nyumbani, wacha nikwambie, mimi nimewahi hadi kwa chief.
Chief unatakaje?
Unajua sasa, si unajua mimi venye nilipata pesa, mi ni mse wa kuinvest. Hata ukienda pale Butula uulize, mi nikisikia shamba inauzwa mahali nitakimbia nichukue. Niweke tu ploti, kama ni kwa soko naweka tu. Sasa unajua at my age that time, nilikuwa mdogo sana. Sasa watu wanaona huyu kijana anafanya mashughuli aje?
Kunaendaje?
Unaona mimi 20 kwanza kwetu stima haikukua, but 2014 pole 10 nimeenda kwa Kenya Power, pole 10 zimedrop kutoka mahali stima iko, 10 poles imedrop stima. Sasa hiyo ilishangaza watu kwa village, watu wakaanza kuongea, huyu mtu. Sasa unajua my uncle ama wacha nisiseme my uncle, unajua kwa village yetu, relatives
Relatives tunajua, Najua.
Kulikuwa na education officer. Sasa unajua hiyo education officer, county education officer, unajua alikuwa analipwa pesa mzuri, but stima nimepitisha kwake. Yeah, ako kwa government, but mimi mtoto mdogo. Sasa unajua hiyo kitu pain, watu wanaongea sasa,
Ako kwa government na naabudu Mungu bado.
Si ndio? Na mimi nimepitisha stima kwake hivi tena, hata mi ndio nilimsaidia yeye kudrop hiyo stima hapo kwake, juu pole ilipita kwake.
Akajam kwani?
Si sasa akaanza kuongea, huyu mtoto mdogo anatoa wapi pesa nini, mashetani si kidogo. Sasa mtoto kwa village akapass.
Bas.
Si mama huyo mtoto alipiga nduru bana.
Akasema umepeana.
Alikuja kwa boma yetu anapiga nduru ati mimi nimeua mtoto wake. Si wakaita hii inaitwa nini, sub chief, chief, Na watu wa village.
Nyumba kumi.
Mi nilikalishwa kwa village, mi niliwaambia wanionyeshe proof yenye inaonyesha mi nimeua mtoto. Kwanza nikawaambia kwanza mimi ndio naweza wasue. Juu nyinyi mnasema nimeua mtoto, hakuna evidence inaonyesha nimeua mtoto, na mtoto alikuwa mgonjwa akapass. But ile belief ya umaskini, unajua kuna ile maisha na beliefs za kimaskini zenye ukiwa nazo huwezi grow. So unafikirianga tu mambo yenye hata haiko, kwa sababu mimi mwenyewe sijaitoa kafara hata ya binadamu venye watu wanasema, but judge kulingana na vitu zenye unafanya, watu wanakujudge tu kitu ikitokea hivyo. Basi waliongea, Kuanzia 2014 mpaka 2017 hapo. Hey, watu walibonga bana. Sasa 2017 nikakuja nikashika mwanasiasa mwingine hapo from kiti ya sub chief. Akakuja akakuwa MCA. Alikuwa sub chief, nikamwambia aende aresign hiyo kazi ya sub chief, akuje nimshike
Umuonyeshe njia.
Si akakuwa MCA bana.
Ndio sasa wananchi sasa wakaanza
Sasa wananchi sasa waka pesa, Si ni live na pesa yangu naye yenyewe, mi si mchoyo, mi sikuangi mchoyo.
Kasema hii ni live. Hiyo time uliitwa kwa chief. Chief alisema mchote kitu.
Nani chief? Azi.
Alisema pesa shetani ikae.
Sasa watu walikuwa na uoga, but wakakuja wakaona mimi sasa ni mtu nasaidia, mimi nataka kuchange home. Wakasema huyu sasa hii hata tukienda pale Butula tukienda na wewe, wanasemanga afadhali huyu wa shetani mwenye tunajua kuliko mwenye anakuja ana pretend na mambo anafanya ni maovu hata kushinda. Unaona?
Butula ni Busia, eh?
Iko Busia.
Nambale something.
Iko inapakana na Nambale.
Okay.
Sasa niliona story fulani hapa online through the Watchdog akisema you are a con man.
Ah, Watchdog unajua lazima pia atafute views. Unajua mi namlisha, nimemweka mjini, lazima aniongelelee ndio mpaka pia apate kakitu kakuweka pale kwa YouTube ndio YouTube imlipe. Huo nangi kitu ameniongelelea inakula view.
Na mshaongea naye?
Sasa Watchdog anakuwa na beef na mimi.
Beef gani anakuanga naye?
Unajua yeye alikuja akaniambia, "Chief, kuna sijui story yako hapa nimesikia nini nini nini. Sijui mtu anasema umemcon." Sasa ndio tufunike hii maneno nichotee kitu. Nikamwambia, "Bro, lipua hiyo kitu, weka kwa mtandao, sikupei hata shilingi." Na Watchdog mi siwezi kukupea hata shilingi. Wewe akikukujia we lipua, as long as mimi najua I'm innocent. Mi si mwizi, mi si tapeli, mi si conman. Unajua wewe kama unajijua kuna vitu haziwezi kukushtua. Wewe umeona nikijibishana naye?
Ah, alikuwa anataka umlipe.
Nimlipe ati ndiye asiweke story kwa mneti.
Ukamwambia weka.
Wewe weka bana, weka kaende kaende. So no, as post visa we, post bana hizo vitu. Hizo hazinishtui, si as long as mimi najua na kuna watu wana believe in, wananiamini na kuna watu nimesaidia. Sasa wewe ukikuja na story za vipindire, hata ukikuja na mastori wewe unaweka hapo kwa mneti. Kwani itazuia wale watu wenye wananiamini? They will still believe in me.
Okay, sasa nasikianga mna sign contract ya kuishi kwa hii dunia.
Azi, hakuna contract.
Kuna kijana anaitwa Bilionea Ogola.
Ah, Ogola hata niliona ukiwa naye na interview ile story zote alisema ni story za jaba, bro.
Hiyo story ya Ogola ni jaba.
Enda usimi nimekuonyesha hapa, muonyesha hata mwambie hata kuonyesha regalia kama hii. Mwenyewe mwambie akuonyeshe Masonic regalia. Unajua there's no way ukuje udanganye watu. Unaona, unakuja unadanganya mchana. Tena niliona mko na hii interview mchana anadanganya ati kuna contract ya kuishi sijui 26. Bro, mimi hata niko kwa Freemason genuinely. Nilijoin, hata nitakuonyesha certificate ziko pale kwa gari. Nilijoin the year 2013 mwezi wa 3 tarehe 19. Sasa Ogola hata sijui ako temple gani, mimi sijai muona. Umewahi muona kwa temple? Mwambie akutumie, mwambie sahi akutumie video akiwa kwa temple. Na si mimi naingianga kila temple. Mwambie akutumie.
Sasa maybe bado ni kijana ndo ameanza.
Kijana gani? Isiwe gari ndio uliniona nayo last tena niko nayo. Ye hata endo muitishe interview saa hii.
Mnalipwa ngapi per month?
Nani?
Per month.
Freemason hailipi. Sisi, mimi silipi. Freemason ina grant pesa. Ni loan yenye unalipa.
So you do your stuff, ndio urudishe.
Wewe unaenda sasa kama mimi nilipewa pesa nikanunua mashamba, nikanunua maplots, nikanunua gari nikaweka kwa barabara, nikanunua lori, nikanunua trailer. Alafu sasa through hiyo pesa, unajua mimi nilipewa hiyo pesa, as I said, nilipewa $500,000. Hiyo ni 64 million. Hiyo ni pesa yenye wewe unaenda ukiwa na plan mzuri ya kupanga maisha, unaweza jipanga na hiyo pesa ikuletee pesa ingine mingi zaidi. So mimi mostly na invest kwa hizi real estate. Mimi ukiniitia plot, nitakuja nitanunua plot, ikiwa place poa nitajenga nyumba on compound house. So mtu akikuja akuwe na interested na hiyo nyumba, nimwambie hii nyumba nauza 10 million, anipee 10 million, si nitampea? Aya, nikienda nijenge si niko na apartments Utawala, niko na za one bedroom. Aya, ukienda pale Pipeline niko na single room mbili, nalipisha 5000 per month, single room flat mbili. Zote nimeweka agent wananicollectia rent inaingia. Ni venye siwezi kumentionia juu watu wanaweza ogopa kuja kuishi hapo.
Na wewe unalipa KRA?
KRA mimi nalipa.
Shetani ulipa?
Shetani analipa. Sasa si unajua hiyo ni lazima. Hiyo is a must. Si unaona hata ile siku walikuja na porojo hiyo ya KRA sijui nini tukawapea 19 million.
Wakatulia.
Umaiona wakiongelelea tena hiyo story?
Ah, sasa page yako ni gani? Page yako ni gani online, by the way?
Page yangu online kuna so many. By the way guys, Ziko mingi na unajua kuna tu vijana ambao tumkora.
Naona page zimejaa hapo.
Tunakuja kwenye mtandao wana pretend kuwa wanachama wa pia wanasaidia watu kujoin, but hata hawajui anything about Freemason. Wame create page, wanajifanya mimi, wana impersonate. Kwa nataka kuanza kuwashika one by one, wanani impersonate. Alafu wana pretend kuwa mimi. Ukienda wanakuitisha 3,000, sijui 5,000, 6,000, wanakukoni. Na hao ndio mostly hata wananiharibia jina. Wewe unaenda huko unakoniwa, unakuja Chief Benard kwa sababu wewe mwenyewe umechukua simu yako unatumia mtu pesa, hauja video call ukaconfirm kweli huyu ni the real Chief Benard. Kama kuna mwingine alikuja ananiambia ati hey, nilitumia mtu pesa nikidhani ni wewe. Nikamuuliza mbona huku video call? Ati ndimuuliza video call akasema hawakubalingi video call. Mtu anakuambia akubali video call, na wewe pia unamtumia pesa, sione tu ni mwizi.
I think itabidi umesema namba yako. Sema namba yako.
Namba yangu ni 07 13 881 888 ama 07 02 229 199.
Hakuna namba zingine.
Hakuna namba zingine. Mimi kwanza sijai kuwa na namba Airtel. Kuna mikora kwanza hapa wamefungua page. Kazi yao wanakuitisha 400, wanatumia my videos, wanakuitisha 400, baadaye wanakutuma kwa M-Pesa. Ati sijui uende kwa M-Pesa unatumiwa pesa 250 kwa M-Pesa. Au ni mikora, utaenda huko wataibia mtu M-Pesa, wewe wakunyoroshe uende jela ama upigwe na mobu ukufia hapo. So wachana na utu vijana tunatuma watu kwa M-Pesa. Freemasonry haitumi mtu kwa M-Pesa. Na Freemason pesa unawekwewa kwa bank. Hakuna mahali ati 250 kwa M-Pesa. Unajua anatumanga mtu anakuambia save hapo jina, mahali pa kusave jina, save number ya customer care Safaricom. Alafu anakutuma, wanapiga kama customer care. Wanadanganya mtu wa agent, wanamuibia. Na jina yangu kuna page hapo pia anajiita Chief Benard. Epukaneni na utu mkora twenye tunakuja.
TikTok Una followers ngapi? Ulipoteza account eh?
Nilikuwa na account yenye ilikuwa na 400K followers. Na hiyo ni account yangu ya tano kupoteza. But saa hii yenye nimefungua iko na 20 21K followers.
20.
Hiyo ndio my genuine account.
Okay.
Na kuna ingine yenye nilikuwa nimeweka kama backup but sija, iko pending, iko na 309K followers, but hiyo sijaitumia, iko tu hapo naekanga tu just nini juu niko na program nataka kuanza kufanya fanya nayo. So saa hii account yangu yenye iko ni Reject Poverty Organization.
Facebook uko nayo? Uko na followers ngapi?
52.
52K.
52K. Bernard Bernard.
Okay.
Facebook ni Bernard Bernard.
Watu wa Forex mnakuwa pamoja?
But watu wa Forex kuna wengi wamekuja, nimewasaidia na wapea pete, wanaenda wana trade, wana win.
Au unapatia pete?
Rings, kuna pete nauzia watu wa Forex.
Sasa hii pete inasaidiaje mtu wa Forex?
Si ukienda huko wewe unajua hii pete unaweza command. Leo kaivane. Wewe ukifanya analysis zako hapo trade trade kanaingiana tu. Sasa hii pete ndio ina control hiyo site.
How much? Unauza how much your pete?
15,000.
Chief, thank you so much, man.
Okay, sawa bro.
Thank you so much.